Ndio mmiliki wa New Mwanza Hotel, Christopher Mwita Gachuma. Mimi kwanza sikuwepo na naamini, lakini niliyoambiwa ndio nitakayosema. Moto jana kwenye kuanzia saa 2 hivi usiku ulitokea ukawaka kwenye ile wing ya nyuma. Ile wing ya nyuma ni jengo la zamani ambalo sio hili jengo la hoteli. Sasa kule kuna matumizi ya aina kama tatu. Kule chini huwa tuna holi kubwa sana ya maharusi. Nadhani mnajua umaarufu wa maharusi kwa New Mwanza Hotel. Halafu juu yake kuna kasino. Kasino ambayo imekwisha kuwa pale karibu zaidi ya miaka 20 sasa hivi. Na pembeni yake pia tuna club. Sasa hiyo ndio wing ya nyuma, na ndio wing ambayo imepata matatizo kwa maelezo ambayo mpaka sasa hivi bado tunayafanyia utafiti. Ni shoti ya ilipatikana kule jengo la nyuma lile likaanza kuwaka kutokea upande wa kasino, na hasa ndio wing iliyoathirika zaidi na kuungua kabisa. Lakini kwa jitihada ambazo zimefanywa na vijana wetu na viongozi wetu wa mkoa wa wilaya ya Nyamagana na juhudi za wananchi, ule moto waliweza kuudhibiti, haukusambaa sana. Ungesambaa sana, naona Mwanza Hotel tuko katikati ya majumba makubwa na mengine ya zamani sana kama hilo la pembeni la pizzeria. Ukiangalia nyuma kule tuna benki kuu. Sasa huu moto usingedhibitiwa ukasambaa, nadhani tungekuwa na jambo zito sana Mwanza, kwa sababu nyumba ziko karibu karibu. Lakini nawashukuru sana wale vijana wetu wa zimamoto na hasa viongozi wa mkoa na wilaya. Bahati nzuri mkuu wa mkoa aliwahi sana kufika, mkuu wa wilaya naye aliwahi sana kufika. Kwa hiyo wale viongozi kwa kweli walisaidia sana kuhakikisha kwamba kila kinachotakiwa kinapatikana. Watu wengi wametusaidia na nachukua nafasi hii kuwashukuru wote waliotusaidia. Watu wameleta matenka yao ya maji, wafanyabiashara wenzangu, wenye matenki, wenye viwanda vya samaki, wanajeshi wametuletea mitambo yao na zimamoto, na wale waliokimbiza magari kutoka airport, zimamoto za kule uwanja wa ndege. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri sana ambayo ndio imesalamisha hali ya hapa. Lakini tunashukuru sana pia kwamba jengo letu la hoteli halikuguswa, na kinachoonekana ni kwamba wakati ule moto unawaka kwenye ile wing, upepo mwingi ulikuwa unaelekea nyuma ya jengo la kuja kwenye jengo kuu la hoteli yenyewe. Sasa kama ingekuja huku ambako ndiko kuna hoteli, nadhani tungeongea mambo tofauti na leo. Kwa hiyo kwa ujumla ndio hali halisi iliyotokea jana. Naamini tutaangalia tena, tutarekebisha yale mapungufu ambayo kama yalikuwepo ili tuweze kurudi kwenye hali ya kawaida. Lakini kwenye upande wa hoteli kila kitu kiko sawa. Tuseme asilimia 100% kwenye hoteli ya mbele haina tatizo, wala hakuna mgeni aliyepata shida, wala hakuna hata tuseme, hata ingekuwa ni usiku watu wamelala na watu wanashughulikia kule, hata mtu asingejua kuna moto kwenye hoteli. Jengo likiwaka moto huwezi ukalitegemea tena, lile lote linakushusha chini, hata kama unaona eneo lingine. Lakini mara nyingi ukuta unakuwa na vitu vinaitwa nguzo, nguzo za beam zile zinakuwa na chuma ndani. Ile chuma ikishapata joto sana, ule uimara wake unapotea. Siamini kwamba Ni jengo lena la kusema labda kuripea, labda kuweka ukuta, kufanya nini. Kwa hiyo wataalamu waje, ndio watakao tushauri. Watu wa zimamoto wapo, wataalamu wa majumba wapo, tutatumia wataalamu hata wa serikali kutushauri kipi kifanyike pale, lakini kwa wingi ile ya nyuma ni kama imeumia kabisa.
Hofu yetu kubwa sisi tulikuwepo jana, kubwa kuliko yote, ni kwamba kwa mazingira ya jiji majengo yanakamatana sana. Kwa hiyo jengo hili lingewaka, lilikuwa na uwezo la kuteketeza jengo la Benki Kuu hilo hapo pembeni mnaliona na majengo mengine. Yaani hapa tungetengeneza jambo ambalo labda Mwanza ilikuwa haijawahi kuona. Kwa hiyo kwanza nashukuru kwamba wakati napita hapa na hili jambo ndo kwanza linaanza, mara moja nikampigia simu kamanda wa fire wa mkoa, na yeye na timu yake na vikosi vyake mbalimbali wakaitikia. Kwa hiyo ndani ya kama robo saa tayari watu wote walishakuwa hapa, kwa maana ya watu wa Ilemela na watu wa Nyamagana na yeye mwenyewe. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa moto na kwamba tulikuwa tunahofia jengo la BOT hili, jengo la National NMB hapo, majengo ya nani ambayo ni majengo yote yakiwaka panawaka pote, hakuna kinachobaki.